Changamoto tano ya kumfikisha mwanamke kileleni ambaye anatumia au yule ambaye anajichezea kitumbua chake na vitoi. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna changamoto tano ambazo unaweza kuzipata wakati unapokuwa unafanya faragha na mwanamke ambaye anatumia vitoi kuweza kujichezea yeye mwenyewe. Na ni muhimu sana kujua kwamba asilimia kubwa ya wanaume wengi wamejikuta wakihisi kwamba wao wana tatizo la nguvu za kiume pasipo kujua kwamba wanawake wanaofanya nao faragha wengi wao wanajikuta au wanakuwa na mchezo wa kutumia vitoi kuweza kujichezea ili waweze kufika kileleni. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo unaweza kukumbana nazo endapo kama utafanya faragha na mwanamke ambaye anatumia vitoi ili aweze kujifikisha Kilimanjaro. Changamoto ya kwanza ni kwamba mwanamke yoyote ambaye anatumia vitoi kuweza kujichezea ni kwamba hisia zake huwa ziko mbali. Hii ni mojawapo ya changamoto kubwa sana ambayo inawakumba wanaume wanapokuwa wanafanya faragha na wanawake ambao wanatuchezea au wanatumia vitoi kuweza kujichezea ili waweze kujifikisha Kilimanjaro. Kwa hiyo hisia za wanawake wa aina hii huwa ziko mbali sana kwa sababu wanakuwa wameshazoea kutumia vitoi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inaweza kukumba kwa wewe mwanaume ambaye utafanya faragha na mwanamke ambaye ni mpenzi wa kuchezea au ni mpenzi wa kutumia vitoi ili aweze kujichezea. Na pia changamoto ya pili ni kwamba mwanamke anayetumia vitoi kwa kawaida huwa anachelewa sana kuweza kufika kileleni kwa sababu ameshazoea kutumia vitoi. Unajua vitoi huwa vinatumia, kuna wakati anaweza kabonyeza ikatumia spidi, kuna wakati anaweza kubonyeza kikawa kama nyoka. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kumfanya mwili wa mwanamke huyo aweze kuzoea hivyo vitu. Kwa hiyo wewe mwanaume, kwa sababu mwogo wako ni wewe unatakiwa kuweza kucontrol ili uweze kumfikisha mwanamke Kilimanjaro. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kuwa ni changamoto sana kuweza kumfikisha kileleni mwanamke kwa sababu ya yeye kuweza kujichezea katika kitumbua chake. Na pia changamoto ya tatu ni kwamba sio rahisi kuweza kuridhika wakati wa kufanya faragha. Mwanamke yeyote ambaye amezoea kuweza kutumia vitoi kuweza kujichezea, kwa kawaida huwa ni ngumu sana kuridhika na mwanaume anapokuwa anafanya faragha, kwa sababu yeye ameshazoea kwamba kitoi ndicho kinamfurahisha, sio muogo wa mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo unaweza kukumbana nayo endapo kama utafanya faragha na mwanamke ambaye anatumia vitoi. Na pia changamoto ya nne ni kwamba ni ngumu sana mwanamke kupata hisia za haraka zaidi. Yaani unakuta mwanamke unaweza kutumia muda mrefu kumwandaa na hajapata hisia kabisa. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya changamoto ambayo unaweza kukumbana nayo kama utafanya faragha na mwanamke ambaye anatumia vitoi kuweza kujichezea. Na pia changamoto ya mwisho kabisa ni kwamba ni ngumu mwanamke kuweza kupata msisimko wa kuendana na vile ambavyo unahitaji, kwa sababu mwanamke anayetumia vitoi huwa hisia zake zaidi zinatengenezwa na vile vitoi. Kwa hiyo hali hiyo, wewe mwanaume unapokuwa unafanya naye faragha, zile hisia za kutoa miguno ya huba huwa zinakosekana kwa sababu hautokuwa na mikiki mikiki ya kama vile vitoi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo changamoto tano ambazo unaweza kukumbana nazo kama utakuwa unafanya faragha. Nikumbushe pia, kama ni mara yako kwanza kunitazama, hakikisha unanicheki WhatsApp ili uweze kupata ushauri, na pia ninauza vilainishi hususan kwa wale wanawake ambao wanapokuwa wanafanya faragha wanapata maumivu. Vilainishi hivi vinauzwa shilingi 25,000. Unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Na pia kama unahitaji kuweza kupata video ambazo zitakufundisha namna gani ya kuweza kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye hiyo namba ambayo nimeweza kuitaja ili uweze kupata mafunzo zaidi pamoja na vilainishi ambavyo au kilainishi ambacho kitakusaidia kwa wewe mwanamke ambaye unapokuwa unafanya faragha unapata maumivu, na kwa wewe mwanaume unapokuwa unafanya faragha mgongo wako unachubuka chubuka. Kwa hiyo kupitia hiki kilainishi au kupitia vilainishi ambavyo nauza vitakusaidia sana kutoweza kupata maumivu ya aina yoyote yale. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.